Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Yote tisa, lakini Kajala mwenzangu, fikiria, fikiria mara mbili hapa ilipofika mama, hakuna going back. Nenda kalitoe gari lako. Mimi acha niwaambie, katika wanamuziki ambao nawapenda, yani roho yangu huko Tanzania, Barnaba anaishikilia roho yangu. Ala, sasa mwingine sasa mwenye anampatia pigo la moyo. Ngoja nifunge mlango, maana huyo baba wangu ampendi kama nini, maana yeye ni roho yangu. Konde Boy mama, yani nampenda mpaka nikamwambia mbaba wangu hivi. Konde Boy akasema yuaja hapa Kenya hivi, hata aseme kiingilio laki mama, niko radhi niende nichangishe, niseme na mwanafigo, lakini niende tena tena, nitaongeza 150,000 ili nikae tu pale pele nimuone. Babangu ampendi hata kumsikia huyo. Sasa ndo nakwambia Kajala jamani, bahati haiji mara moja. Na acha nikwambie, mtoto ni mchungu. Kajala mtoto ni mchungu we, lakini mama fikiria, msamaha ameshauomba, mkubali tu. Si wenyewe huku nje tunakufa kufa tu, lakini ni vile wewe ndo tunukio. Fikiria gari mama, tena si gari hivi hivi, Range Rover mama, tena si hivi hivi, mpaka number plate ni jina lako Kajala. Fikiria jamani, huku nje wenzetu tunapatiwa kibaiskeli. Kibaiskeli hicho hata kwa risiti uandikiwi jina lako, ndio mtu akija akikuacha yeye akikwanyua kibaiskeli chake. Mama fikiria, mwana ni mchungu kweli, lakini mwana ashaenda na he alikosea, msamee jamani, ameshauomba, mkubali tu. Si wenyewe huku nje tunakufa kufa tu, lakini ni vile wewe ndo tunukio. Fikiria gari mama, tena si gari hivi hivi, Range Rover mama, tena si hivi hivi, mpaka number plate ni jina lako Kajala. Fikiria jamani, huku nje wenzetu tunapatiwa kibaiskeli. Kibaiskeli hicho hata kwa risiti uandikiwi jina lako, ndio mtu akija akikuacha yeye akikwanyua kibaiskeli chake. Mama fikiria, mwana ni mchungu kweli, lakini mwana ashaenda na he alikosea, msamee jamani. Konde Boy msamee, chukua gari mama, jiangalie mama, lile gari atakupokonya vipi jamani? Dunia nzima tushaona jina ni la Kajala hivi. Na saizi hata ukimwambia baba andika hati ya nyumba ama hiyo logbook ya gari andika jina langu, ataandika tu. Mama fikiria, kuna wengine tunateseka hapa, lakini ndio hivyo hatuwezi mpata. Wewe ndio fikiria Kajala jamani, piga moyo konde, angalia nyuma, rudi nyuma kidogo, msamee tu. Gari mama, Range Rover mama. Ha, wengine hatuna hizi bahati. Range Rover, Range Rover Kajala, Range Rover mama. Haya, acha niende.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapana. Hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho Wakenya wameamua kufanya. Bwana, kama ulivyoona hapo mwanzo, hapo awali, ni kitu ambacho amekizungumza mwanadada ambaye yeye ni shabiki mkubwa sana wa Harmonize Konde Boy, lakini pia vile vile ameguswa na tukio ambalo limetokea siku ya jana ambapo Harmonize bwana ametetemesha kweli mitandao ya kijamii, yani huko Instagram bwana, mambo yalikuwa ni chembo ile kweli kweli, kutokana na kitu ambacho Harmonize aliamua kukifanya. Ameamua kumzawadia Kajala kwa mara nyingine tena, amejaribu kumconvince kwa sababu tumeona kwamba Harmonize ameshachukua hatua nyingi sana na ametumia pesa nyingi ili mradi tu kuhakikisha kwamba Kajala anaona kwamba anampenda, yani Kajala aone thamani ya Harmonize kuwa ni kweli anampenda sana. So ni kwamba Harmonize bwana amekuwa akifanya vitu tofauti tofauti. Ameanza kwanza kabisa kudedicate bango zima, amelipia milioni 12, milioni 12 za Kitanzania. Lengo ni kuweka bango pale Kinondoni Manyanya, ili mradi tu Kajala aweze kuliona na agundue tu kwamba Harmonize anampenda. Kajala bwana hakurespond chochote mpaka hii leo, na hatujapata nafasi ya yani Kajala hajaji expose kabisa kwa waandishi wa habari kufanya interview hata kidogo. Mpaka sasa hivi yuko kimya, low key. Tunamuona tu akiwa na post naye pia katika Instagram account yake, na wala hazungumzii kabisa issues za Harmonize, yani kama vile hazioni. Na by the way, kitu kingine ambacho labda watu walikuwa hawajafahamu au hawaja notice ni kwamba Kajala amemblock Harmonize kwa muda sasa hivi takriban mwaka mzima. So Harmonize baada ya hapo akawa anaposti sana katika Insta story yake kumuomba radhi Kajala. Posti za Harmonize zimeenda viral sana almost kwa muda kama wa wiki mbili kuelekea wiki tatu straight, akiwa anamuomba radhi Kajala kwamba amsamee na vitu vingine kama hivyo. Ni vitu ambavyo vimekuwa vikitrend sana kwa muda mrefu sasa hivi, lakini baada ya hayo yote ni kwamba Harmonize bwana amechukua nafasi mpaka katika jukwaa la tuzo.
Jukwaa la tuzo za BASATA hapa Tanzania. Ni kwamba Harmonize bwana alisimama pale jukwaani na kuwaambia na akawaambia watu pale kwamba anashukuru kwanza alipata tunzo tatu Harmonize, na wakati anachukua tunzo mojawapo alidedicate moja kwa moja kwa Kajala, na akamwomba arudi waendelee na maisha yao, wamesha plan future yao na kila kitu, anahitaji tu Kajala arudi. Lakini baada ya hapo bado tena tukaona kwamba ukiachana na hiyo issue ya Harmonize kuzungumza hivyo mbele ya viongozi wa serikali kudedicate tunzo yake moja kwenda kwa Kajala, lakini bado Kajala akawa amenyuti kimya, haja respond chochote. So Harmonize bwana akaamua afanye tena kitu kingine, kumnunulia zawadi, akanunua gold chains kama mbili hivi ambazo ni za gold pure. Thamani ilikuwa inagonga kwenye ilikuwa inagonga kwenye milioni 5 za Kitanzania, lakini still Kajala hakurespondi kabisa, alinyamaza kimya kama haoni. So posti zikaendelea za Insta story kama kawaida, na ni kitu ambacho kiukweli watu wengi sana wamekuwa wakikizungumza, watu wamekuwa wakizungumzia sana hilo swala kupitiliza kwamba Kajala bwana alikuwa kama vile anajifanya kama haoni. Ikafikia kipindi mpaka akasema kwamba kama kuna mtu ambaye atajitokeza au ambaye atahakikisha tu kwamba Kajala anafikishiwa zile zawadi, basi Harmonize atampa pesa kama zawadi huyo mtu ambaye atahakikisha tu kwamba zawadi ambazo amezinunua Harmonize zifike kwa Kajala. Lakini hicho kitu hakikutokea, alitumwa mpaka Grey akasema kwamba mambo yamekuwa magumu kwake, imeshindikana. So Harmonize alinunua mpaka maua mpaka yamenyauka nyumbani kwake. Harmonize amebandika picha ya Kajala ambayo amenunua kwa thamani ya shilingi 200,000 za Kitanzania kuiweka chumbani kwake, lakini still bado Harmonize juhudi zote hizo alizozifanya Kajala hakurespond. So Harmonize bwana siku ya jana akaamua make a big move kununua Range Rover ambayo plate namba yake ni Kajala, yani kanunua Range Rover Sport, alafu plate number bwana ameiandika jina pale Kajala, kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba dhahiri shahiri kwamba hii bwana moja kwa moja inaonyesha kabisa kwamba bwana Kajala na Harmonize bado bwana anampenda Kajala na amemnunulia mpaka gari yenye thamani zaidi ya milioni 100 za Kitanzania, lakini Kajala hajarespond. So Wakenya, huyo bidada ni wa Kikenya, anaishi Mombasa kama sikosei, na amezungumza hayo mazito kwamba Kajala bwana afikirie mara mbili arudi nyuma. Watu wengi sana wanatamani nafasi hiyo, hiyo nafasi ameipata yeye, kwa hivyo basi asiichezee hata kidogo, afanye maamuzi ambayo ni sahihi. Bwana of course kuna vitu of course vimetokea, lakini ni binadamu, wote ni binadamu na wasameheane, warudiane. Inaonekana kabisa kwamba Harmonize anampenda sana Kajala, kwa sababu Harmonize bwana ameandika mpaka ujumbe kwamba ameomba msamaha karibuni mara 4 au mara 5 sasa hivi. Yani Harmonize amejishusha na ustaa wake na kila kitu, lakini amemuomba Kajala msamaha takriban mara 5, na zawadi ndo kama hivyo tunavyozidi kuziona. Hii inaonyesha kabisa jinsi gani wazi wazi Harmonize anavyompenda Kajala. Lakini Kajala bwana mpaka sasa hivi tumepita katika page yake ya Instagram hajarespond kabisa, yani hajajibu chochote. So hii hali bwana imekuwa ni tete na mambo yamekuwa ni moto kweli kweli. So in short ni kwamba tunasikilizia tuone je, Kajala atajibu nini bwana. Na kuna watu wanadai kwamba kama vile Mange Kimambi amekuwa amegusia akisema kwamba yani Kajala na Harmonize bwana wanawachezea watu mchezo, kuna kitu ambacho kinaendelea nyuma ya pazia, yani chini ya carpet kuna vitu ambavyo vinaendelea. Kwa hiyo Kajala bwana na Harmonize bwana kiukweli ni kama vile kuna kamchezo fulani hivi wanakacheza, kitu ambacho watu wameshangaa sana kuona hivyo. So Mange mwenyewe anadai kwamba kuna kitu kinaendelea kati yao, lakini bado hakijawekwa wazi. Lakini tutalifuatilia hilo swala kwa undani. Lakini all in all ndo hivyo bwana, mashabiki ndio wanaoumia. Mashabiki wamekuwa wakitoa madukuduku yao, mashabiki wamekuwa wakimuomba Kajala arudi kwa Harmonize. Kama hivi sasa ilikuwa ni Watanzania wameprint mpaka matisheti, lakini sasa hivi bwana imefikia kipindi mpaka Wakenya nao pia wameingilia kati swala hili wakimsihi Kajala arudi kwa Harmonize, kwa sababu Harmonize anaonekana kama vile kweli yuko serious na Kajala na ameplani naye future, na kuna vitu vingi sana anataka wafanye wakiwa pamoja katika maisha yao. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section. Je, ili swala litawezekana? Una lipi la kuzungumza kuhusiana na hivi vitu ambavyo vinaendelea kati ya Harmonize na Kajala? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.